Hii ya mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma inapita umbali wa takriban kilomita 15 kutoka katikati ya jiji. Huu ni mpango mkakati wa kuepuka msongamano katikati ya jiji kwa kuchepusha magari ambayo hayana ulazima wa kuingia katikati ya jiji. Mkakati huu umebuniwa na serikali kwa kufahamu kuwa jiji la Dodoma linapitiwa na shoroba kuu mbili. Tuna ushoroba wa kati ambao unajulikana kwa jina la Central Corridor na ule wa barabara kuu ya Trans Africa, barabara inayotoka Cape Town huko Afrika ya Kusini hadi Cairo nchini Misri. Hivyo kutakuwa na idadi ya magari mengi yanayosafiri kwenda kwenye makao makuu ya nchi, lakini pia kwenda nchi jirani za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia na Malawi. Lakini pia nirejee maelezo ya ndugu yangu Katambi, mkuu wa wilaya na ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa pamoja na mbunge Mavunde. Sidhani kama kuna jiji ambalo lina ring road kubwa kama ambayo tumeipata Dodoma. Sisi tunaendelea kuwa mfano wa kila kitu. Barabara hii ikikamilika, angalia na upana uliowekwa mita 150, ambapo na BRT zitakuja hapo hapo, tram population itakapokuwa kubwa zitapita hapo hapo, lakini ni barabara ambayo usanifu wake una provide mpaka zile dakti kwa ajili ya upitishaji wa huduma za jamii. Miji inakuwa, tutakuwa sasa kupika tunapika kwa gas. Kwa hiyo lile bomba la gesi haliwezi tena unaenda kuchimba, hapana. Barabara itakuwa tayari ina kifaa maalum, ina tundu maalum kwa ajili ya kupitisha mabomba ya maji, ina tundu maalum kwa ajili ya kupitisha mabomba ya gasi kwa ajili ya gesi ya kupikia, lakini umeme pamoja na huduma zingine muhimu kama mkongo. Kwa hiyo ni mradi ulio bora, ni mradi ambao umesanifiwa vizuri sana sana sana.
Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 494 au dola za Kimarekani 215.68. Serikali itachangia shilingi bilioni 82. Sasa katika mradi huu kuna miradi ambayo inapamba mradi mkuu. Miradi hiyo huku tunaita, ile ndio tunasema tunaita complementary initiative, yaani tutajenga vituo vya afya katika vijiji vya Muhomanyika, Veyula, Nala na Ihumwa. Huko kutajengwa vituo vya afya na vituo hivi vitakuwa pia equipped na ambulance kila kimoja.
The Dodoma City Outer Ring Road project comprises of the construction to bitumen standard of a new dual carriageway of approximately 110 kilometers. The road will be connecting all the four radial roads that go through the city of Dodoma to Arusha, Iringa, Singida, and Dar es Salaam. And in so doing, significantly reduce traffic congestion around this city. Once completed, the new road will improve key road transportation links, it will improve access to the city and the entire Dodoma sub-region, as well as to the rest of the mainland Tanzania and the neighboring countries.
Kuna miundombinu mingi ambayo umeileta hapa na imeendelea kujengwa kwa wakati wote, ikiwemo hata ile miundombinu ya kimkakati ya majiji, ambapo tuna ujenzi mkubwa wa soko la kimataifa, stendi ya kimataifa, na zaidi ya hapo mnatuletea uwanja tena Na Engineer Patrick Mfugale ameshafika pale na amesha kuangalia zile preliminary zote.